Tumetembea hapa tumeona mradi na hali iliyofikia. La kwanza, TARURA lazima watusaidie na manispaa inabidi mshirikiane nao kwa sababu mradi umeshakuja hapa una hela nyingi. Hatuwezi kusema utekelezi kwa sababu TARURA hawapo ama wanafunzi wasiingie ukikamilika kwa sababu TARURA hawapo ama hawana fedha. Manispaa inabidi mshirikiane na TARURA. Hii barabara inayotakiwa kufunguliwa huku ili shule iweze kutumika vizuri, hiyo barabara ifunguliwe. Lakini jambo la pili ni hawa wa kampuni ya ALAF ambao wamepewa tenda ya kuleta mabati kwenye huu mradi. Ndugu zangu, naamini wote tumeona upauaji umefanyika toka mwezi wa 4. Ni muda mrefu mpaka sasa hivi ni mwezi mmoja. Mbao zikiendelea kukaa huko juu kama tunavyoziona hivyo, manake kuna hatari mbao zikapinda na serikali ikaingia gharama ambayo sio lazima. Kwa hiyo natoa rai kwa kampuni ya ALAF huko Dar es Salaam watuletee bati haraka sana, kwa sababu walishakubali wenyewe wakaahidi mpaka mbao zikaezekwa. Watuletee haraka sana hizo bati. Vinginevyo hizi bati zikiharibika na hiyo kampuni mbao zikiharibika na kampuni itawajibika kuja hapa kuingia hasara ya kufidia. Kama serikali hatuwezi kukubali. Waliahidi wataleta mbao, wataleta bati, bati hizo zije kwa haraka ndani ya siku 7. Najua ipo hiyo changamoto ya kukosekana kwa material na ilishawasilishwa, lakini kwa leo nilivyokuja hapa kwa kweli ndani ya siku 7 ALAF watuletee bati hapa. TANESCO lazima waje hapa kwa ajili ya kuweka umeme. Hapa ni mjini. Hii shule iko kata Ilembo na ndiyo makao makuu ya wilaya. Amini makao makuu ya manispaa. Hatuwezi kusema kwamba hapa umeme usiwake kwa namna yoyote ile, hatutakuwa na sababu yoyote. Kwa lazima TANESCO wafike hapa, waone ni kwa namna gani wanaweza kuleta umeme hapa kwa kushirikiana na manispaa. Mradi utakapokamilika tu umeme uwepo.
Kupatikana kwa mradi huu kwa kweli ni tija kwa wananchi wa kata ya Ilembo, hususan mtaa huu wa Kawalyowa. Hivyo basi watoto wote watasoma karibu. Kwa hiyo bado niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta mradi huu, na sisi tunaendelea kusimamia kwa ubora wake. Kikubwa tu viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa ambazo tunazipata hasa bati, tuombe tu watufikirie ili waweze kuleta haraka, lakini ni ahidi tu kama tunapokea soon kabla ya mwezi wa 6 huu, nikuhakikishie kwamba tunakamilisha, kwa sababu bidhaa zingine za ndani ziko tayari hapa.